A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, allimu auladakum ala thalath hisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran, fa inna hamlata alquran fi dhilli arshi arrahmani yawma la dhilla illa dhilluh ma'a anbiyaihi wa asfiyaihi, muttafaqun alayh. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, wa tilawati alquran, wafundisheni watoto kusoma Quran. Fa inna hamlata alquran, kwani hakika mwenye kuibeba Quran, fi dhilli arshi arrahman, atakuwa katika kivuli cha arshi ya Arrahman, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho, maa anbiyaihi wa asfiyaihi, pamoja na mitume wake na waja wake wema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwasisitize sana watoto wetu juu ya swala zima la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwasomeshe historia yake, lakini pia kuwapenda watu wa nyumbani kwake, nao tuwasomeshe historia zake na mambo yao mengine tofauti yaliyokuwa alhamdulillah mengi yalikuwa mazuri, na muhimu kuwasomesha watoto Qur'an na kuwasomesha Qur'an watoto katika mtindo ambao kwa Rasulullah, hamlat alquran, waibebe Qur'an, kwa sababu kuibeba Qur'an ni kuishi ndani ya Qur'an, kuishi kwa misingi ya Qur'an, huko ndio kuibeba Qur'an. Fa inna hamlat alquran, kwa sababu mwenye kubeba Qur'an fi dhilli arshi arrahman, atakuwa katika kivuli cha arshi ya Arrahman, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli chingine isipokuwa kivuli hichi. Allah atuwafikishe katika kuyatenda haya aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.